Maalim Kaisi TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.
Sasa mimi nimetunga kasida moja nzuri sana, mtu ajisifie mwenyewe. Nikawapa baadhi ya ruus aslam, yani baadhi ya mabingwa kidogo, baada ya kuwapa njia na makamati za huku na huku, waimbe kasida hii yangu. Nimetia alhan, na mnavyojua vya zamani ni dhahabu. Sisemi mengi, hebu tuisikie, na ndio inafungua dimba la kasida. Hii ndio inafungua sasa dimba la kasida. Sallallahu ala Muhammad.
Tunaomba maiki zije huku. Kama mlivyomsikia Sheikh Talib, sasa ni dimba la kasida ambalo maneno katengeza mwenyewe na alhan. Naam, kawaachia vijana wataonyesha kazi ambayo leo katika kipindi hichi. Karibuni sana.
سماك ربك في القرآن محمدا.
نادت بك
Sallu ala nabi. Wema wetu mnaogawa, ngojeni kwanza, kwa sababu viwili vitamu viwili haviwezi kwa pamoja vikaenda. Subirini kidogo, kwa sababu hili balaa.
نادت بك الرسل الكرام،
نادت بك الرسل الكرام، فبشر وملائك الرحمن خلفك سجدا.
لا يحصي فضلك ناثر،
الله.
لا يحصي فضلك ناثر أو كاتب عددا. لا يحصي فضلك ناثر، لا يحصي فضلك ناثر أو كاتب عددا. ولا الشعراء يا
ثم السلام عليك يا نجم الهدى، يا رب هب لي من لدنه شفاعة واجعل كتابك حجة لي شاهدا.
حب الحسين، حب الحسين، حب الحسين، وسيلة السعداء وضياء قد عم في الأرجاء. سبت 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 تفرع منه نسل المصطفى. سبت سبت تفرع منه نسل المصطفى. وأباء وأباء بوجهه الوضاء. حب الحسين فهو الكريم ابن الكريم، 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 فهو
الكريم ابن الكريم، فهو الكريم ابن الكريم، فهو الكريم ابن الكريم، فهو الكريم ابن الكريم، فهو الكريم ابن الكريم، فهو الكريم ابن الكريم،
وجده خير الأنام.
Asubuhi Masudi utakamatwa ukapimwe throat. Tuna wasiwasi kuna kitu umeweka si kawaida. Nitatuma madaktari waje wachunguze kwenye koo, umeweka chombo au ni wewe mwenyewe. Majina yenu nitayataka ili niyatoe kwenye gazeti maalum, bataliani nzima mliofanya hii kazi. Lakini kesho Sheikh Masudi utakamatwa asubuhi, Ukapimwe throat, kuna kitu kimejaziwa au ni natural. Sallallahu ala Muhammad.
Chukua mzigo kwanza. Sawa, alafu mambo mengine yatafuata.
Jamani, Mheshimiwa Diwani wewe kaanza hivyo ya kwamba nichukue kwanza mzigo. Ni lugha ngumu ilikuwa inatumika na Sheikh Yahya, mzigo, lakini hela yenyewe 10 tu. Sallallahu ala Muhammad. Kwa furaha hii ambayo Sheikh Talib, Masha Allah, mdomo wako umesema hafla imefunguka, na kweli imefunguka. Tunatambua uwepo wa kina mama mliotoka Kibaha kuja kumuunga mama yetu Bi Zuleikha binti Mas'ud, mke wa Sheikh Adam Ahmad Abdallah, ambaye tunaona kana kwamba yupo sasa hivi. Na kuomba naibu kadhi kunywa maziwa. Sallallahu ala Muhammad. Naibu kadhi, tafuna, fanya chochote unachotaka, lakini sasa hivi ni muda wa nasaha. Hiyo kashata yako nitamalizia mimi ili uongee na umma huu ambao umeona watu namna walivyokuwa wameondoka katika alamu dunia ya Tanzania wakawa ima Masri au Madina. Karibu sana naibu kadhi Sheikh Muhammad Konsel, uongee na umma huu. Baada ya hapo Sheikh Talib ananiambia Shaqiqain, mimi sina ratiba, ratiba yangu ni bwana mkubwa hapo. Baada ya hapo Shaqiqain, na kuomba angalia hii hali alafu tusemeze. Mtume ni nuru yetu ya maisha yetu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Isa, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa Sheikh Al-Hadi, Mheshimiwa Katibu Mkuu Ruma, baba yetu Sheikh Talib, mashekhe wote kwa ujumla, maustadhi, maimamu, kina baba na kina mama, kila mmoja kwa nafasi yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndugu Waislamu, aya hii imeshuka katika mwezi huu. Mwezi huu unaitwa ni mwezi wa Mtume Muhammad. Kuna hamu alokuwa nazo Mtume Muhammad ziliondolewa katika mwezi huu. Miongoni mwa hamu, alipofika Madina alielekea Baitul Maqdis miezi 16, lakini alikuwa akipenda sana arudi kuelekea Maka, lakini jambo lile pia lilifanywa katika mwezi huu. Mwenyezi Mungu aliposema, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjid alharam wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Ilikuwa ni mwezi huu. Ndugu Waislamu, tuko katika uwanja wa Qur'ani. Qur'ani ndiyo kazi walofanya masahaba. Katika jumla ya kazi zao tano masahaba, kazi kubwa ilikuwa ni Qur'ani. Na ndio maana wao walikuwa wakisoma Qur'ani hii kwa madaraja. Ilikuwa uisoma Qur'ani kwa muda wa siku 3 wamemaliza msahafu, lakini kwa muda wa siku 7 msahafu umekwisha, kwa muda wa siku 10 msahafu umekwisha, kwa muda wa siku 15 msahafu umekwisha.
Kwa muda wa siku 20 msaafu umekwisha, kwa muda wa siku 25 msaafu umekwisha, kwa mwezi mmoja msaafu umekwisha, mwisho kabisa siku 40. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba na Qur'an. Na mwanachuoni mmoja akiitwa Abubakar Muhammad bin Umar At-Tirmidhi asema, annasu thalatha, watu ni watu watatu: alulamau walumarau walqurrau. Katika huu ulimwengu watu ni sampuli tatu, ni alulamau, wanazuoni, walumarau, na viongozi, walqurau, na maqarii wa Qur'an. Kisha akasema, fa idha fasada alulamau fasadat at-ta'at, wanachuoni wakiharibika basi ibada zimeharibika. Hakuna ibada ikiwa mwanachuoni ameharibika, hana utulivu, watu hawamsomi, anahangaika, mwanachuoni yule hasomwi, tusema ameharibika, ibada itapatikanaje? Kwa hiyo wakiharibika wanachuoni, ibada zimeharibika. Lakini wa idha fasada al-umarau fasada al-maash, wakiharibika viongozi na maisha nayo yameharibika. Viongozi ndiyo moja katika sababu za maisha, ni viongozi. Wakiwa wametengenea, wako vizuri viongozi, basi na maisha yatatengenea, yatakuwa mazuri. Lakini wa idha fasada alqurra'u fasadatil akhlaq, makari wakiharibika, tabia nayo imeharibika. Akhlaqi za Kiislamu wenyewe ni maqurai alquran, hao ndio wenye jambo lao, maadili jambo lao ni watu maqurai alquran. Kwa hiyo Qur'ani ndiyo nuru. Tukisema Mtume Muhammad ni nuru ya maisha yetu, lakini ameteremshiwa nuru ambayo ni Qur'ani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mmesikia madini hayo, elimu pana ambayo naibu kadhi mkuu Sheikh Muhammad Konsel alikuwa anafikisha. Ya Rabbi, tufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sheikh Kaporo anahangaika na hilo la watu warejee kwenye ustaarabu wa kujisomea, sio kulala misikitini, wasome Qur'ani. Sijui anazindua lini, kashazindua eh? Kwa hiyo ni jambo ambalo Sheikh Konsel umetutendea haki, wana i'tisam. Na waona viongozi wa Firdaus ambao mlijenga msikiti huu, Sheikh Saleh na Zaki, karibuni sana, karibuni sana. Sasa Shaqiqain, naomba mpeleke pale vipaza sauti. Shaqiqaini ni wakongwe, wanajua wanachokifanya, tustarehesheni katika masiku haya. Na niwaombe Waislamu tuendelee kuwa kama zilivyonawiri sura zetu zinawiri nyoyo zetu kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Shaqiqaini, karibuni.